Margins nahitaji kuzifix kupitia haya mashindano. Kwanza nikipongeza Singida wamepata nafasi wakazitumia. Sisi tumepata zaidi zao ambazo ziko clear tukazitumia in that's football. Kipongeza vijana wao kuona wamefika waka create, wameona wamekosea wapi. Next time watakuwa na hiyo makini, ni timu itaendelea kuwa kupitia mashindano na gisi itaendelea kutumika nayo.
Wamekupa challenge kiasi gani hii leo Singida?
Kucheza na timu ambayo ina experience, wana manage, wana control game. Kuna nafasi wanaona tempo ikiwa juu wanaweza kuisimamisha au the way wana push. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona kwa ile inaita ni uzoefu.
Ni kwa kiasi gani mechi ya leo inakutafsiria hasa Kenya Police kwenye michuano ya kimataifa?
Imenifurahisha kwa nimeona kama nina timu inaweza kuwa na hiyo character, wanaweza kupush, wana uwezo tukiweza ku create chances na kuziconvert tutafika mbali, na tukipunguza haya makosa huko, hasa ile eneo la huko nyuma popote, tuna imani kuwa ni timu itaenda kuwa bora zaidi huko mbele.
Kocha,
Coach, tunaweza kusema haya mashindano natumia kwako kama ni pre-season.
Yeah, ni pre-season, of course ni pre-season. Kuna hata wachezaji ambao unajua wengi wako kama wenye walikuwa national team tumekutana nao hapa, sija train nao Nairobi. Kwa hiyo ni nafasi ya kuendelea kumwangalia huyu acheze, nione tampata vipi, but pia na kupandisha level of fitness yao. Mashindano kama haya hakuna exercise, hakuna training session inaweza kureplace mechi kama hii. Kwa hiyo ni kitu mimi naweza kutumia kwa kujenga timu yangu.
Coach, nimeona umemtoa, ulimuingiza Mbombo then baadaye ukaja ukamtoa. Ilikuwa ni technical ama ilikuwa ni substitution ambayo ilikuwa ina ulazima?
Ni nasabu ya mpira. Unajua baada ya tulikuwa tuna attack, tulitaka kufika kupitia pembeni, then umeona blunder beki akafanya akatutoa kwenye nani, nikakuwa force kubadilisha, nikatoa namba 6 karudi. Kwa hiyo nihitaji kubadilisha ingine nani ingine aina ya kucheza ili nione kama nitafika huko.
Kocha, uzuri unalifahamu soka la Kenya na wachezaji wake, na hivi karibuni ligi ya Tanzania imekuwa ikichukua baadhi ya wachezaji wengi tu nchini Kenya na wanakuwa wanatumikia kwenye soka letu. Mfano mzuri unaye pia Joash Onyango ashaye kupitia hapa, Elvis pia umecheza yuko hapa, lakini pia hivi sasa kuna Mohamed Bajaber na wengineo. Unadhani kwako binafsi hivi sasa Tanzania ama soka la Tanzania inapaswa kuangalia Kenya kama soko kubwa la kuchukua wachezaji na kuja kucheza kwenye ligi yetu?
Bo, siwezi kasema ni soko kubwa, ni swala la muda tu, na ikiamua wanaweza kufanya. Na kuna wachezaji wengi wako Kenya wanaweza kucheza hata timu, sio lazima Simba, Yanga wala nini. Hata zingine timu zikifungua macho zikafika zinaweza zikasajili huko, na hata Kenya wanahitaji kusajili, wanaweza kusajili. Kuna wachezaji wengi wako hapa, hasa kama Tanzania najua kuna vijana wengi wengi wazuri ambao si hata nikiangalia kwa hizi klabu siwaoni, na wengine wako wanacheza na imani kuwa wanaweza kaja kacheza timu kubwa wakapandisha jina. Unajua mpira ni international, soko haina, sio sehemu moja tu, popote tu kiamua unaweza kupata mchezaji.
Na hapo hapo kwenye upande wa wachezaji sasa hivi Mohamed Bajaber bila shaka unamfahamu, naamini atakuja kuonyesha kile ambacho alikionyesha kule Kenya.
Ya, gisi najua mfahamu, tumuombee Mungu asipate injuries, awe vizuri. Ni kijana ambaye ana room kubwa ya kuimprove because ana talented, ana uwezo mkubwa na ni mshindani. Kwa hiyo nikijua ligi ya Kenya ilivyo, intensity ile, pressure ya mashabiki nini, pressure ya matokeo itamfanya akue na aendelee zaidi. Namwombea Mungu amjalie aweze kufika mbali na apandishe tena.
Kwa namna unavyomfahamu Mohamed Bajaber, trend yake ya majeraha imekuwa ni ya mfululizo ama amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kuvumilia muda mrefu akiwa fit?
Kwanza the first time anapata injury, hajawahi kuwa na injury. Ni hiyo moja alipata kwa sababu na hiyo ilikuwa ni loading kubwa, akaumia tu, ndio ikamfanya anahitaji tu kutulia na kuendeleza, sio mtu wa kuumia umia. Kwa hiyo ana discipline kubwa na anafanya mazoezi sana. Kilichomuumiza alifanya mazoezi akazidisha sana.